Tunakubless exclusive interview na producer Heri. Huyu hapa tumefika studio kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na game la Bongo Flava. Producer Heri, tunaona kwenye mitandao ya kijamii watu wanatupiana sana maneno hususan Maromboso au Mbosso pamoja na bosi wake wa zamani Diamond Platnumz, na hii yote imekuja kutokana na baada ya wimbo wa Power kufanya vizuri sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Imevujishwa video akionekana Diamond Platnumz akiwa anapita bridge, ambapo hiyo bridge ndo ambayo imezua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Umeiona?
Ya, nimeiona.
Kama producer una lipi la kuzungumza kuhusiana na kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii baina ya Mbosso pamoja na Diamond Platnumz?
Mimi kama producer, unajua kuna kitu kimoja, unajua masuala ya studio, ndio maana studio iko ndani, yani vitu vya ndani na vya nje vitu vitu tofauti. Kwa mfano labda naweza nikasema ili watu wanielewe vizuri kwamba Diamond Platnumz alichofanya alivyoimba ile bridge ya Power ile, umeona hapo awali haikuweza kufanyika. Sasa sijajua mwenyewe ana maana gani mpaka kuanza kuvitrendisha vile vipande, lakini kwamba watu waelewe, kuna kauli moja anakuambia siri ya ndani usiitoe wapi? Usiitoe nje. Na ukiona mtu anatoa siri ya ndani anaitoa nje, basi hapo kuna utofauti kabisa, yaani kiutu uzima tu kuna utofauti ya ndio hivyo.
Wakati anatoka Diamond alisema kwamba yuko tayari kumpambania Mbosso kwa namna yoyote ile, maanake hata kama kifedha au vita yoyote ambayo atakayokuwa ameingia Maromboso, yeye Diamond atakuwa mstari wa mbele sana kuipigania. Sasa hivi imekuwa tofauti, unahisi ni maslahi yanafanya hivyo, Mbosso anaonekana yuko juu zaidi ya toka wakati yuko WCB, au unahisi ni nini hasa kimesababisha vuguvugu kubwa hili ambalo linaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii?
Nikisema katika swala la labda kimaslahi kwamba Mbosso alivyotoa kwamba EP yake nyimbo zake kwamba kimaslahi, afu Diamond ndio mchanganyikiti wa kimaslahi. Diamond ni bosi wa wengi tukianza hivyo. Umeona? Ya kaajili watu wengi. Umeona Mbosso ndo kwanza akaanza kujitegemea kutoka familia ya WCB. Umeona? Kwanza yeye kama yeye. Kwa hiyo sidhani kama ndo hivyo. Huenda tu unajua kuna vitu fulani vya kutaka kumdropisha mtu kutoka katika ile link aliyokuwepo kwamba akasaidiwa. Lakini mimi binafsi naamini kwamba Mbosso naye angeweza kwamba kusema kwamba let's say kuna vitu vingi sana wameshauriana na Diamond katika project za Diamond inaweza kuwa anafanya. Umeona? Kwa hiyo naye angesema viweke wazi vile vitu, sijui Diamond angechukua hatua gani kama yeye ni boss. Kwa hiyo sio kitu kizuri. Umeona? Alafu kwamba kitu kingine Diamond mwanzo ya alisema, niliangalia interview zake kwamba anasema mtu atakayemgusa Mbosso ni pia kamgusa yeye. Mtu atakayemng'ata Mbosso kamng'ata, yani kwamba atakayefanya chochote kibaya kwa Mbosso sasa kafanya yeye. Alafu then sasa hivi hichi kitu kinachoendelea naweza nikasema sijui ndani yao wamekoseana nini, lakini sometimes watoto watakuwa tukumbuke maneno ambayo mtu unaojaribu kuzungumza. Yeah.
Kumbukumbu inahitajika.
Kumbukumbu inahitajika, ni kumbukumbu nyingi sana. Hata Taurati yenyewe kumbukumbu yake watu wamesahau, sembuse mtu kumbukumbu ya binadamu. Eh, ndio hivyo. Kumbukumbu inahitajika.
Kwenye ile video ukiangalia vizuri haumuoni Baba Levo pale ndani, lakini Baba Levo ndio mtu ambaye ameiposti ile video na maneno mengi yanayoendelea. Watu wanasema kwamba Diamond Platnumz ndiye ambaye amemtuma Baba Levo ili aweze kumwattack Mbosso. Unaiona hiyo kweli kwa Diamond kumtuma Baba Levo ili aweze kuleta ili vuguvugu lote ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii?
Ah, yani kitu kimoja kwamba hakuna kati yangu mimi, wewe wala yule aliyemuona kwamba Diamond anamtuma Baba Levo aende akafanya hicho kitu. You see? Lakini kwamba Baba Levo baada ya kuvujisha hizo video na baada ya kuongea yale maneno, niliona pia clip ya Mbosso amesema kwamba laiti kama Diamond angesema ameandika nyimbo ya Power 50% hapo ningejibu, lakini sijamsikia yeye mwenyewe kuongea, umeona. Lakini alianza nani? Baba Levo, na kile kitu kilitakiwa pale, ndio maana tuna assume kwamba huenda kwamba Diamond Platnumz kwamba amemtuma Baba Levo kuzungumza kile kitu kwa sababu moja, kwamba yeye baada ya Baba Levo kuzungumzia vile alizungumza chochote kwamba kumstopisha, bwana Baba Levo usifanye hivyo, huyu bado kijana wangu.
Diamond Platnumz
alizungumza kumwambia Baba Levo kwamba hicho kitu unachokifanya sio
Yeah, alikuwa na ameposti kwenye mtandao wake wa Instagram kwa kusema kwamba mimi nawaheshimu, akimaanisha kwamba huyu Baba Levo na Maromboso, kama hii heshima hamuioni, maana yake na yeye anaweza akawavunjia heshima, kwa maana inaonyesha kabisa kwamba Mondi Hajaridhishwa na kitendo alichokifanya Baba Levo kumtupia maneno Maromboso ya mara kwa mara.
Unajua kuna kitu hapo, unajua kuna kivuli. Umeona? Hapo kuna kivuli. Kwa hiyo unajua kwamba yeye alitakiwa aongee moja kwa moja, Baba Levo umezingua. Si ndio? Kwa sababu Yesu alishahidi, yeye mwenyewe alishahidi kwamba mtu atakayemgusa Mbosso basi kamgusa nani? Diamond. Kwa hiyo maana yake kama Baba Levo amemuenda kumwataki Mbosso, maana yake kamwataki pia nani? Diamond. Kwa hiyo Diamond alitakiwa dili na Baba Levo, ulichokifanya hiki sio sawa. Yeah. Na pale kama Baba Levo ameposti kile kipande, je, Baba Levo ndo alishoot akiwa studio? Hakuna.
Hapana, watu wanajiuliza sasa, hii clip kaipata wapi na yeye hakuwepo studio?
Kapewa.
Kapewa na nani?
Hatujui mimi na yeye. Lakini kapewa. Kwani alikuwa shoot nyuma ya kamera anajulikana ni nani? Eh, hapo ndo tujue kapewa.
Kwa hiyo ilihifadhiwa ile video kwa lengo kwamba endapo nyimbo ya Power ikihit basi itumike kama silaha ya kumwadhibu Mbosso.
Sitegemei kuwa hivyo. Unajua adui jinsi atakavyokuja ndivyo nawe unatakiwa utumie silaha utakayokuwa nayo. Si umeelewa? Simaanishi kwamba Mbosso ni adui wa Diamond. Yaani nimechukulia tu mfano kwamba adui atakavyokuja ndivyo silaha utakayotumia. Kwa hiyo huenda mimi sidhani kama Diamond mpaka dakika hii kwamba ana chuki na Mbosso. Mimi sidhani. Diamond huenda yeye ameridhika kile kipande kuvujishwa, sawa, ili kuonesha hiyo ukubwa wake kwa Mbosso, kwamba kuonekane kama vile labda kutaka kumharibia soko, lakini mwisho wa siku bro, kama bro Diamond angalie, kwa sababu anaweza akapoteza washabiki kupitia Mbosso. Umeona? Yeye ni kashakuwa baba. Yaani sasa hivi yani yeye sasa kama lile simba ambalo lilozeeka, afu nyuma kuna visimba simba kibao. Umeona? Yeye ni mlezi. Kwa hiyo anatakiwa yeye tu awe king of the jungle. Kama Diamond atakuwa ameshiriki kinamna yoyote katika hiyo masuala ya kupost zile video, ni kweli amekosea. Yeah, amemkosea dogo. Umeona? Amemkosea dogo na inadhihirisha kwamba yale maneno mwanzo alikuwa ameongea kuhusu Mbosso atamsapoti kwa kila kitu, yatakuwa sasa kama vile ameonekana ni unafiki. Kwa sababu hizi clip atakiwa ambaye show respect Mbosso mwenyewe, kama hizi clip anazijua na ni anajua kwa sababu wapo studio anarekodiwa na anajua. Umeona? Kwa hiyo Mbosso mwenyewe kwa kuonesha heshima ya Diamond, Mbosso ndo atakiwa vipande yeye aviposti yeye kama yeye, visingezwa mjadala wowote. Umeona? Lakini kama amepost mwenyewe Diamond labda akamtumia mtu na anajua issue nzima katika hii cheni na yeye yupo, da hajakuwa fair.
Inasemekana hapa ni mchezo ambao umechezwa na WCB kwa maana kwamba kuzima vitu vitatu. Cha kwanza, msanii Harmonize ameachia nyimbo na Abigail Chams Ijumaa. Lakini namba mbili, Marioo pia ameachia nyimbo ya Dunia ambayo inafanya vizuri sana kwenye digital platform. Namba tatu, kuizima EP ya Lavalava ya Time ambayo imeachiwa kama inaenda wiki sasa hivi. Mpaka Lavalava pia anaenda mbali kwa kusema kwamba yeye ni msanii ambaye anafanyiwa sana figisu kila anapoachia kazi mpya, watu wanakuwa wanatia sana fitina ili mradi kazi zake zisiende. Je, ni kweli unaiona hiyo hii kiki ambayo inafanyika ya Diamond Platnumz pamoja na Mbosso ni kwa sababu ya kuzima EP ya Lavalava, lakini pia kuizima nyimbo ya Dunia ya Marioo, lakini pia kuizima nyimbo ya Harmonize pamoja na Abigail Chams?
Yaani kwa kitu kimoja mimi nikwambia kitu kimoja tu kwa ufupi sana. Huwezi kumzuia shabiki katika kile kitu anachokipenda yeye. Sana sana kinachofanyika ni kutia doa tu katika kazi za wenzake. Lakini mimi narudia tena, sijaamini kama pale kwamba Diamond ndo kafanya hivyo imradi wale wafanye vile, lakini kwamba katika yeye kutengeneza soko lake na ndio maana anaonekana kama wale wengine kwa wafanye hivyo kutokana na nyimbo ambayo aliachia labda Dunia ya Marioo, umeona albamu hii aliyoachia nani pia aliachia Mbosso, lakini kama amefanya hivyo kwa Mbosso kachelewa. Hey, kwa Mbosso kachelewa. Kwa Lavalava kawahi. Kwa sababu kwa kweli kwa Lavalava hata ngoma moja pale bado sijasikia hata mtaani. Nimesikiliza mimi kama producer. Yes, ana ngoma nzuri na kali. Lakini kwa mitaani anaweza akafanikiwa kwa asilimia fulani.
Ni kweli watu wanamfanyia figisu Lavalava?
Unajua ngombe kitu kimoja. Yaani katika dunia hii ukiona hauzungumziwi kwa chochote, basi wewe hauna jambo lolote unalolijua. Na ukiona unazungumziwa kwa chochote, basi jua kabisa kuna watu wanaumiza kichwa. Kwa hiyo kama Lavalava anaona anazungumziwa, aendelee kupigana, manake kuna watu wanaumia kwa ajili yake. Aombe Mungu sana.
Bwana, tulikubless exclusive kabisa interview na producer Heri kuhusiana na sakata ambalo linaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Tufuatilie Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok kwa jina la Uzuri-Tv.
Yo, what up?